Kwa sababu taarifa zilizotufikia pia Wydad wenyewe naye wamemtaka mchezaji wao. Taarifa ambazo zimetufikia, tetesi ambazo zinawasilia katika undani kabisa, ni kweli Young Africans wanahitaji huduma ya Suleiman Mwalimu, na hivi tunavyozungumza, miezi kadhaa ama wiki kadhaa tuliposti maelezo kwamba Yanga walibisha hodi kwa Wydad Casablanca kuweza kuhitaji huduma ya Suleiman Mwalimu, wakafanya mazungumzo, lakini Simba nao wakaweza kucement kufanikiwa ku dili la Suleiman Mwalimu, ingawa bado hajasaini mkataba. Sasa Young Africans ni kweli iko serious, inamtaka Suleiman Mwalimu. Management ya Yanga imekaa imetazama jinsi ambavyo Suleiman Mwalimu anavyoongeza ubora wake na makali yake, wamesema a ndiye mchezaji ambaye kwa sasa anatakiwa. Clement Mzize tunajua Waridi kidogo ana changamoto za kiafya, labda tuseme bado hajawa fiti sana, majeraha yake hapa na pale, lakini sasa Suleiman Mwalimu inaonekana ndiyo chaguo la kocha Pedro, kwamba kama wanamleta Suleiman Mwalimu kwanza wanakuwa na uhakika wa striker ambaye ni mzawa, sio mkimbizi, sio mgeni. Maana yake wana uhakika wa kupata mchezaji ambaye watakuwa naye kwa muda mrefu. Alafu umri wake pia unamruhusu Suleiman Mwalimu kusalia Young Africans kwa muda mrefu kama wataweza kumtoa Simba. Kwa hiyo wameangalia kibiashara, wameangalia uwezo wa sasa, wameangalia na baadaye. Kwa hiyo kikao ambacho wamekaa management ya Yanga inasadikika kwamba hizi ni tetesi jamani, wapo tayari kutoa mzigo mkubwa sana ambao watamshawishi Wydad ili kuweza kumbakisha Suleiman Mwalimu au ili kuweza kumtoa Simba Suleiman Mwalimu kumleta Yanga. Na meneja wa Suleiman Mwalimu yeye ni kama mfanye biashara, anaangalia ofa ambazo zipo, kwa sababu taarifa zilizotufikia pia Wydad wenyewe naye wamemtaka mchezaji wao. Yaani wanaona mbona kama bwana mdogo amebadilika, manake walimtoa kama kujifundisha upya, kujiimarisha. Sasa wanaona mbona kama vile bwana mdogo ameimarika. Kwa hiyo Wydad wanamtaka Suleiman Mwalimu mchezaji wao arudi. Young Africans wanamtaka Suleiman Mwalimu, Simba wanamtaka Suleiman Mwalimu, hata Azam FC inasadikika pia nao wanamtaka Suleiman Mwalimu. Je, aende wapi? Sasa ushauri wangu tu kwa Suleiman Mwalimu, nadhani timu pekee ambayo ingeweza kumtangaza zaidi ni Simba. Timu pekee kwa hapa Tanzania ambayo ingeweza kumtangaza zaidi, kupata namba, kucheza, kuonyesha uwezo wake ni Simba. Kwa sababu ukiangalia pale Young Africans yupo mchezaji Depu, yupo mchezaji Prince Dube. Hawa wote wanacheza katika nafasi ya mbele pale striker. Kwa hiyo yeye kama anaenda Yanga kidogo itabidi aanze kupambana na Prince Dube. Ingawa sasa hivi namuona yeye ni mchezaji ambaye favored sana, yani ana kila kitu, body yake, height yake, age yake, kasi yake, kutaka mchezo, anapotaka kupambana na beki anamfuata, ile intensity yake, intensity ya juu sana. Kwa hiyo kila kocha anahitaji kupata huduma ya Suleiman Mwalimu. Kwa hiyo kama yeye angenisikiliza vizuri, nadhani angeamua kubaki Simba kuliko kwenda Yanga, au ikishindikana kabisa basi arudi Wydad Casablanca, lakini asiende Young Africans. Ukiniuliza ni kwa nini, nitakueleza tu ni kwa sababu ni kama vile Clatous Chama ilivyokuwa. Aliwika sana alipokuwa Simba. Alipoenda RS Berkane hajawika vile ilivyokuwa anawika Simba. Akatoka Simba akaenda Yanga msimu ule uliopita. Lakini hajawika vizuri. Ni kweli alikuwa anatokea benchi anatoa assist, lakini kama Yanga ilikuwa haimtaki vile, kama alikuwa analazimisha hata mashabiki wenyewe, ingawa ukiwatazama mashabiki wa Yanga walikuwa wanasikitika kwa nini anakaa benchi. Ameenda Singida Black Stars, amerejea Simba. Tazama anavyoimbwa kama mfalme amezaliwa upya, mfalme mwenye kijiji chake. Kwa hiyo Suleiman Mwalimu, ingekuwa ni vizuri zaidi ama jambo la heri zaidi angebaki Simba, au isivyo bahati ikishindikana kabisa Basi arudi Wydad Casablanca, lakini sio kwenda Yanga. Lakini Akaminko pia kutoka Azam FC naye ametajwa kutakiwa na Young Africans, na tetesi zinaeleza kwamba huenda tayari wamesha saini kandarasi. Tetesi zinazungumza hivyo kwamba msimu unaokuja Akaminko atakuwa ni mwananchi. Kwa hiyo watu wa Yanga mpokeeni Akaminko, mchezaji mmoja zuri kabisa. Pale katikati tumemwona Azam akicheza na Himid Mao, unajaribu kuona jinsi ambavyo ni mchezaji wa kisasa, yuko vizuri sana, ingawa taarifa zinaeleza Duke Abuya, tetesi zinaeleza anaweza akatoka Young Africans akaenda Azam. Sasa hapo wanapishana, Akaminko anatoka Azam anaenda Yanga, alafu Duke Abuya anatoka Yanga anaenda Azam. Na hii ndio imesababisha dili la Akaminko kwenda Yanga kuwa jepesi, kwa sababu tayari kuna mchezaji ambao Yanga walikuwa wanataka kuachana naye na kuna mchezaji ambao Yanga walikuwa wanataka kumchukua. Kwa hiyo haya yote yanatendeka kwa makubaliano ambayo nipe nikupe, na kumekuwa na mahusiano mazuri kati ya Yanga na Azam tofauti na watu wanavyofikiria. Yaani Azam imejaribu kutengeneza biashara, sio Yanga tu, hata Simba wamekuwa na ile mawasiliano mazuri, good communication, ambayo yamekuwa yakisababisha wachezaji kuhama kutoka one place to another place. Kama anatoka Azam anaenda Yanga, ama anatoka Azam anaenda Simba. Yanga wako tayari kumpokea Akaminko, wako tayari kumpokea Akaminko. Kwa yote nadhani watakuwa wamepata mchezaji mzuri. Lakini kwa Suleiman Mwalimu, yes, Yanga wako serious, tetesi zinaeleza hivyo, ila ukweli ni kwamba Yanga akienda atapotea. Angebaki tu Simba, kwa sababu anachokionyesha Simba tayari kimeshapokelewa katika mioyo ya mashabiki. Katika mechi akiscore basi anakuwa mfalme tayari. Usitegemee Suleiman Mwalimu afunge alafu asiimbwe katika vyombo vya habari. Akifunga biashara yake imekuwa kubwa maradufu, kwa sababu alichokifanya mechi mbili zilizopita, alifunga goli la haki likakataliwa kimakosa, akafunga goli la mkwaju penalty, na sasa kama anakuja kufunga tena mechi ya tatu hii ambapo Yanga inawezekana wakawa wateja sasa. Hii itaashiria kwamba huyu ni striker kwelikweli ambaye kila timu hapa nyumbani inahitaji kupata huduma yake. Na nikueleze tu, kama ni kweli Simba inataka ubingwa, lazima ihakikishe inamfunga Yanga. Kama ni kweli Simba inataka ubingwa wa ligi kuu msimu huu, lazima ihakikishe inamfunga Yanga. Hakuna timu nyingine ambayo itaweza kuvaa viatu vya Simba kupambana na mtani Yanga. Yanga ni timu ambayo imekamilika kwa vitu vingi, ingawa sasa hivi wachezaji wengi kidogo kama wame drop kiviwango, na wengine wametumika kwa muda mrefu kidogo. Kila klabu inakuwaga hivyo, ni mambo ya kawaida. Nadhani wao sasa waamue kujiseti upya tu kwamba kwanza kutia wachezaji wapya wenye kasi, kama vile ambavyo Simba imefanya mageuzi, imeturn kibabe kuanza kutia wachezaji wapya ambao tunawaona sasa hivi wana compete na Young Africans na Azam. Kwa hiyo nadhani kwa ufupi tu, kama kweli Simba inataka ubingwa lazima imfunge Yanga. Kimfunga na bakisha gap la alama 2, na bado michezo iko mingi. Inawezekana akatoa sare ama akafungwa kidogo, atakuwa amepigwa pressure ya juu. Lakini ikitoka ametoka sare, maana yake tayari tunaiona Yanga inaenda kwa bingwa katika msimu mwingine. Kwa nguvu za Simba inabidi wazielekeze FA, kwa sababu kama watakuwa wamekosa ubingwa wa ligi kuu, lakini ukichukua FA maana yake unaweza angalau ukamtambia mtani wako kwamba bwana, mimi nimechukua muungano na FA, na FA ni kombe kubwa ambalo lina hadhi, linatambulika kimataifa. Kwa hiyo lakini kama itatokea Simba amekosa NBC, akaja kukosa tena FA, akawa amebakishia ameng'ang'ania kombe la muungano, ingawa atasema ni mafanikio mwaka huu angalau tuna kikombe kimoja, lakini kwa professional player ambao wamesajiliwa Simba mara hii, wanatakiwa kuipa Simba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na FA pia wachukue, kwa sababu haya ndiyo makombe ambayo yanalitangaza taifa, yanatangaza mpira wa Tanzania. Kwa hiyo nimezungumza haya, ni kweli kwamba Yanga tetesi zinaeleza inamhitaji Suleiman Mwalimu. Ni kweli Wydad Casablanca tetesi zinaeleza Suleiman Mwalimu anahitajika, na ni kweli hawa Simba wanataka kumbakisha mchezaji wao. Sasa yeye mwenyewe Itabidi aamue anaenda wapi. Anabaki Simba kusimenti kandarasi sasa kwa mchezaji wa halali, sio wa mkopo. Sababu hata kina Neo Maema tumeona, kina De Rock Roshan tumewaona. Hawa ni wachezaji wa Mamelodi Sundowns. Kwa sababu kama Mamelodi akiamua kuja namtaka De Rock, De Rock ni bonge moja la beki sasa hivi, sioni beki kama yeye. Wapo wa mabeki wengi wazuri, kina Baka Ibra Baka tuweze kuwavunjia heshima, ni mabeki wazuri, lakini anayoyafanya De Rock Roshan ni mchezaji ambaye kuna kitu cha ziada ambacho amekileta katika ligi ya Tanzania. Hata mabeki wengine pia wanaiga. Nimemsikiliza Steve Barker amesema mchezo utakuwa ni mchezo mkali na atacheza kama fainali kwa sababu anajua akidrop, akitoka sare Simba imekosa ubingwa. Ingawa Yanga ana alternative mbili, sare au kushinda. Asante sana.